Pesa mimi nazipata wapi na wewe msema ovyo bwana?
Zipo zile za ushuru zile, nakusanya ushuru kila kukicha, maendeleo yenyewe hata tuyaoni. Ona maji hayo yanatuua, malenga mabii gakuchiulaga.
Kweli iliyo chungu ni bora kuliko uongo ulio mtamu.
We Minza, we gonga, mimi nitaongea naye.
Mi siwezi, nakutegemea wewe.
Alafu we Minza, hem njoo hapa.
Mna shida gani?
Tulikuwa tuna shida na Bikadwela.
Mke wangu hayupo.
Na Gumbo je?
Pia hayupo.
Sasa tutampataje?
Nani, mke wangu au Gumbo?
Gumbo.
Kwa hiyo mlikuwa na shida ya kumuona Gumbo? Mna shida naye gani?
Minza, mwambie shida yako.
Aka, mimi sina shida naye.
Wewe Mpelule umeshakuwa malaya sasa eh? Ujirekebishe haraka sana. Na hapa nyumbani kwangu usitie mguu tena ukiwa maziwa wazi. Ah, twendeni nikupelekeni walipo. Poleni sana. Poleni sana. Maziko saa ngapi?
Walisema saa 10, nadhani muda wote sasa.
Poleni sana jamani.
Yote kazi ya Mungu.
Lakini kifo cha Bwana Makili kimestua. Mimi naona tatizo kubwa la hapa kwetu ni kwa vifo vya namna hii.
Ah, mzee, kufa au kuishi yote ni mipango ya Mungu. Hata mchawi akikuroga mpaka Mungu apende ndo unakufa.
Hao mabinti walikuwa na shida na wewe.
Si nilikuwa nao hapa.
Walikuja nyumbani kukuulizia.
Mna shida gani na mimi?
Hatuna hata shida naye, tulipita tu kuwasalimia. Mama Gumbo, kuna nini?
Hakuna kitu.
Ulikuwa wapi? Eh? Wewe sitaki urafiki na mwanangu, sawa? Miza, kakae kule, kakae kule.
Sio heshima kukaa hivi maziwazi msibani. Kuja. Tatizo nini? Matiti na msiba wapi na wapi?
Hela zipo mkononi mwetu ni zile za afya na matengenezo visima vya maji. Safari hii fungu nizishe kiasi, tumepata milioni 23. Sasa ngapi zetu na ngapi zitaenda kufanya kazi?
Iwe kama kawaida, pasu pasu.
Kazini ziende 10 tu zinatosha.
Mimi zangu ngapi?
Tunaenda kwa uzito, unataka kusema nini?
Nataka kusema safari hii sikubali kupunjwa, labda mbwa apige mswaki. Yaani dhambi tutende sawa, bali pesa hatugawani sawa. Ni ujinga gani huu?
Mama Jose, wewe unaanza kuwa nuksi sasa.
Nuksi mwenyewe.
Mama Jose, acha jazba. Mambo haya ni asili, tunahitaji tukubaliane wote.
Tunaoyafanya sio siri tena, na safari nimesema sikubali kupunjwa. Wakati natukana mtaani kwa kuonekana fisadi.
Mama Jose, umepandikizwa. Lakini mimi nakumbusha ni mwanamke tu. Tena usijue chochote kuhusu uongozi. Kutolewa kwako kwenye kamati kusikutie kiburi. Kiasi utachopata ndicho kinachostahili.
Mama Jose, wewe unaanzisha chokochoko na watu wakubwa bila kujijua. Sasa mimi nakuonya, komea hapo hapo.
Aingizwe kwenye orodha ya watu wakorofi.
Ndiyo.
Samahani brother. Hujamwona kijana wote akikimbia maeneo haya?
Kashika simu hivi.
Ha?
Ameelekea huko.
Sasa sikia mboy. Mimi hapa nakupa 30,000.
Ah, braza, sio hivyo. Niongeze japo 20,000 tu.
Tatizo hii smartphone yako mwanangu ya Kichina. Alafu kupata mteja wa fast na kuwa issue kinoma.
Mbona nzito? Hiyo sio mchina.
Hii ni Mchina, tena Mchina wenyewe kabisa huu.
Kama vipi nigeni nimpelekee kingi basi.
Hii imefika hii. Sasa sikia. Mimi nakupa 30,000. Ndio pesa zilizopo sasa hivi. Alafu hiyo book 20 nini? Tutadaiana, au vipi?
Poa.
Hii Mchina mwanangu afu na kaza. Mimi najua hii itanishika tu.
Vipi mambo yapo?
Yapo kama kawaida.
Ya kusaga?
Ah, wewe unaniaminia mimi jemedari?
Poa, nipatie.
Hii yenyewe. Hiyo yenyewe mwanangu.
Sasa sikia. Tutakatana kwenye ile 20.
Wewe sepa bwana, unachungulia chungulia nini?
Wale mabwego unajua tukutumiza mkenge unajua?
Ah. Mimi nilijua tu kwa sababu wale washikaji yani pindi wanatimba tu hapa maskani nikajua kaisa hapa lazima waje kuzingua hawa hapa. Alafu wale maboya tu hawezi kufanya lolote mwanangu maskani hapa.
Sasa mbona kutuambia?
Sasa mimi niwaambie nini? Pesa wenyewe mmefakamia, mimi nafanya nini?
Ika boya tu.
Ah. Barida.
Unajua nini?
Eh.
Wale watoto wa goloko. Alafu mimi nawaweza. Shanisoma?
Eh.
Watatia maguu hapa. Kitu nitakachowafanya wataona hichi kijiwe hakifai kabisa.
Kausheni bwana.
Kama kausheni mwanangu. Mimi nataka watambue kwa mimi ni kibatari.
Ushamjua mchawi kabisa kausheni, kausheni kapuni.
Eh.
Shwari.
Lete lete lete.
Karibu mlongo.
Ukamwaga bangi kila siku atakuwa mtu.
Mami, achana na Kingi leo nitamnunulia mimi.
Nyie utawazushi hamna hela. Weka mdomoni.
Mambo gani tena?
Acha ukali wewe.
Mami, mbona hakuna la?
La ipo. Vuta.
Meza wewe.
Mbona mwanetu eti? Da.
Oya Choba, utatuulia malikia huyo.
Dada kaa tu.
Shikamoo.
Marahaba. Na huyu ni mmoja wapo. Wenzako wako wapi?
Wametoka kidogo.
Kawafate haraka.
Sijui walipokwenda.
Subiri kidogo, watarudi muda si mrefu. Ni mabinti wazuri tu, si watembezi tembezi, watakuwa njiani.
Nitasubiri kidogo.
Lakini hata huyu anafaa.
Nitasubiri tu.
Unataka kufanya nini?
Choba, achana nao, utakufunga wewe.
Samahani, mimi naondoka.
Haya, urudi jioni, wote utawakuta.
Nikipata muda.
Jitahidi, nitakuhakikishia utapata binti mzuri tu wa kufanya naye kazi. Bite. Bite.
Bimkola kakaa pale. Sasa jikaze twende. Sasa jifikiche macho twende.
Ama kweli ukicheka na nyani utavuna mabua. Vijitoto nimevitoa tungu tungu za macho hapa hapa. Leo hii wananizidi ujanja. Nyie malaya wakubwa mmetoka wapi? Mmetoka wapi?
Hapo jirani.
Joha, umetoka wapi?
Tupo tupo tu yote maisha.
Nini? Ndiyo ukweli, la sivyo nitakuvuruga sasa hivi.
Utakuwa umekosea, mimi niko poa.
Mami, sogea hapa. Umetoka wapi?
Kwa washikaji zetu.
Nipe pesa ulizoomba.
Nakasirika kama una hela ya kula. Mwangalie Beyonce na vazi lake.
Lakini ulijuaje kama leo mimi niko ovyo?
Nakujua. Ukiwa unasoma kwa usongo, siku hiyo na machungu na maisha. Nenda kae na Kitilayo.